Ikiwa zimepita siku chache mara baada ya makamu mwenyekiti wa chama cha CCM, hapa namaanisha Stephen Wasira, ambapo alikosoa vikali sana kauli ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo wao wanaenda nayo, ambayo inasomeka kama no reform no election, yani kwa maana ya hamna mabadiliko basi hakutakuwa na uchaguzi. Wao hawawezi kushiriki pale ambapo mabadiliko hayatafanyiwa kazi yale ambayo wao wanayaonea, kwamba kwa mfano wameshaweka wazi kwamba bila katiba mpya ambayo itakuwa inaiongoza tume ya uchaguzi kwamba wanatakiwa wafanyeje, basi wao hawatashiriki huo uchaguzi. Na kauli hiyo kupingwa vikali sana na makada, lakini pia na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya Tundu Antipas Lissu. Leo mapema tena katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM Amosi Makalla amesema chama hicho kinaendelea kujipanga kwa uchaguzi ujao, huku akibeza kauli ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inayosema hawatoingia kwenye uchaguzi pasipokuwa na mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi. Kamati kuu ya Chadema iliazimia kwamba no reform no election, uamuzi ambao umepigiliwa msumari na mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kwamba kwa sasa wanapigania mabadiliko ya sheria na si vinginevyo. Lakini leo Jumapili Januari 26, 2025, Makalla akiwa ofisi kuu ya CCM Zanzibar amesema hayo, lakini wao wanaosema no reform no election hawana fedha, wanatafuta sababu. Kwa yeye moja kwa moja anaikosoa kauli hiyo ambayo inaendelea kupiganiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa ajili ya kuleta usawa na uwazi kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika mapema mwaka huu mwezi wa 10. Sasa kwa kauli hizi ambazo zinaendelea kutolewa na CCM inaonyesha uwazi kabisa kwamba mabadiliko ya katiba au mabadiliko ya tume ya uchaguzi inaonekana anaweza kawa magumu, kwa sababu hawa ambao wanaongea haya ndiyo ambao wapo kwenye serikali kuu ambayo ndiyo inaongoza haya yote. Sasa kama wao wanayasema haya, kwa maana hiyo ni wazi kabisa kwamba hivi vitu vinaweza visiweze kutokea na tunaweza tukashuhudia uchaguzi tena wa chama kimoja au vyama vingine. Chama cha Demokrasia na Maendeleo huenda kisishiriki, na watu tunategemea uchaguzi uwe na mvuto lakini pia na ushindani mkubwa, kwa sababu Chadema ndio ambao wanaongeza uchaguzi kuwa na kashikashi na si vyama vingine. Kwa hiyo kama Chadema watasusia au hawatashiriki huu uchaguzi, basi ni wazi kwamba huu uchaguzi unaweza usiwe na mvuto. Kwa hiyo bado kuna tashwishi na warakini kwa kauli hizi ambazo zinatolewa na viongozi wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na mabadiliko ambayo chama pinzani na naamini ni vyama pinzani vyote kama ambavyo vipo upande wa chama tawala vitakuwa na vyenyewe vinahitaji mabadiliko hayo yatokee kabla ya uchaguzi mkuu haujafanyika mwezi wa 10. Sasa ni ndo muda huu wa kuungana ili kuwapiga pressure chama tawala waweze kubadilisha mitazamo yao na kuweza kuleta mabadiliko ya kikatiba na kuweza kufanya mabadiliko yaweze kutokea kabla ya uchaguzi haujafanyika. So ni hilo tu ambalo bado mpaka sasa hivi linaendelea kuwapiga vichwa upande wa chama tawala, ambavyo Chadema wao kauli yao ni hiyo na ambao ndo wanaisimamia wao, na kwamba hawawezi kufanya chochote mpaka mabadiliko yatokee, la sivyo uchaguzi hawatashiriki.